Vipi dadangu, mbona nikibuka kulala barabarani hapa? Watu wanapita na kushangaa umelala kama chatu, shida nini?
Niache tu kakaangu, hapa nina njaa, sijala toka jana mchana.
Kwa hiyo jana toka jana mchana. Basi twende mimi nikakununulie chakula. Usiogope, wewe twende tu. Haya, tayari nikishiba hapo sasa. Nilikawa nataka nijue. Ilikawaje mpaka ukafika pale ukalala chini?
Hamna shida nyingine, ilikuwa ni njaa tu na nani. Asante Mungu.
Yaani kaka, kuna mtoto nimemuona nzuri kweli yani. Yaani mtoto amenyooka vibaya mno. Mpaka kafikia hatua nikajiuliza huyu binadamu kama sisi au malaika? Yaani yule mtoto Mungu anaumba kwa kweli. Mpaka nikasema yani kama ndo binadamu tumeumbwa kwa udongo. Ule udongo sio wa bongo kaka. Ule udongo wa Dubai au kule nchi za wenzetu weupe.
Yaani ile mtoto kanyooka kweli. Nilikawa napita pita kwenye pita pita zangu mitaani, nikamkuta amelala chini. Ili kumwangalia vizuri hivi, kuangalia uzuri. Mbona mtoto nzuri, mtoto kanyooka, mtoto mbambamba, yani ake Mungu mimi sidanganyi, ile mtoto nampenda. Yaani kumuona tu mara ya kwanza buba, nikaanza kumpenda hapo hapo yani. Na mapenzi na yule kweli, hisia zimenaza.
Sasa hapo unapoelekea utakuja kupenda hata majini. Wewe ukiangalia mtu gani utamkuta chini tu. Anahangaika huyo jini. Huyo jini baba.
Wewe na akili una kweli, akili za kudownload jini gani na kula ubwabwa. Kwa sababu nilivoka nkute pale, nikamuuliza shida nini, mbona unalala kama chatu? Kanambia, oh, mimi hapo ndivyo kaniona, tangia nini sijala. Nikanchukua nikampeleka kwa mantilie. Akaunyoosha ubwabwa kichize, jini gani na kula ubwabwa na wewe?
Sasa wewe endelea kujikuta baba huruma. Kabisa, endelea. Wewe endelea hivyo uone ka huruma kako. Utakuja kusaidia hadi majini. Tuletee majini mtaani sisi. Huyo jini. Saidia saidia tu. Saidia saidia kaka. Wewe sio mchangamka sana.
Ana jini pale, mtoto nzuri, kuna jini nzuri, jini kaumbwa na moto. Ile mtoto udongo wa Dubai. Jini gani nzuri vile? Wewe niache na kushona, mimi nimepata kabunda nzuri.
Eh bana, yes, ushaona?
Eh,
Kwa hiyo shamba ndio hili hapa. Hakikisha unalima vizuri na majani yote yatoke, ionekane tu karanga hapa.
sawa sawa.
Sawa. Ukishamaliza kazi yako then unipigie simu nikupatie hela yako.
Sawa sawa. Hamna sawa.
Kazi iwe nzuri.
Sawa, hamna shida. Mimi nitakuja na ndugu zangu hapa. Hii kazi itaisha hizi. Nadhani ndani ya siku 2 tu itakuwa tayari. Tutakuwa tumeshamaliza, basi nitakupigia simu alafu ututumie huo muamala wetu. Kazi itakuwa nzuri kabisa.
Kazi iwe nzuri.
Wewe wala usijali. Sawa.
Na angalia mipaka yote kote huko. Palilia vizuri, karanga tu ndio zionekane.
Sawa.
Sawa. Ukishamaliza unipigie simu upate hela yako.
Sawa sawa.
Sawa?
Hamna shida.
Haya.
Oya Kiteso. Vipi mwamba?
Shwari.
Asema bwana endaje?
Kama gaa.
Asa sasa kuna ramani. Kuna bwana mmoja amenikabidhi eka hizi 2 za kupalilia karanga. Kwa hiyo kama kuna watu nawajua wanaoweza kupiga kazi fresh, kawacheki, alafu niende nikawaonyeshe hilo shamba ndani ya siku 2 litakuwa leo limeisha. Kwa hiyo fanya hivyo, afu mtanikuta kijiweni kwangu pale. Mambo yatakaa sawa.
Hiyo haina siku mbili. Sisi kesho asubuhi tunakuja kuchukua hela yetu. Ngoja mimi nimkute Chadi hapo. Nairisha hii safari, ngoja mimi nifike chapu hapo. Nikamwambia afsiri kwa tishe.
Uhakika mtanikuta hapo hivyo kijiweni kwangu basi.
Hamna noma basi, ngoja nimkute chapu.
Poa poa, wai sasa.
Baridi.
Haya.
Vipi baba? Nimetoka huko.
Kuna kazi nimeipata. Unaona? Kama unavyoona majembe haya. Umeona? Majembe ila kwangu, ila kwako. Nimeamua kuja naye mpaka hapa kwa sababu gani? Nimetoka kule geto kwako. Umeona? Sijakukuta. Sasa nikasema huyu lazima atakuwa maskani kwake kule. Ndio nimekuja mpaka hapa nimekukuta. Sasa hivi kuna shamba kule la kwenda kupalilia. Tungeenda sasa hivi, ndio maana nimekuja na majembe ili tukamalize kabisa.
Ah, shamba la kulima kupalilia yani. Kiasi gani?
Kama eka mbili hivi.
Sasa asubuhi imeisha.
Mapema.
Ah, wewe Kiteso vipi?
Kama nilivyokuambia ni sisi asubuhi tu, haina siku mbili wala nini. Tushamaliza.
Ah, kwa hiyo mmemaliza mapema hivi?
Kama uamini twende ukatulipia kule shambani. Maana uliniambia tu nikimaliza nikufuate, tugesi mzigo wetu. Na ndo tumekuja.
Ah, basi sawa, ngoja basi nichukue simu alafu tumpigie simu jamaa tutumie mikwanja au sio? Eh, hello. Eti bwana aliyotupa kazi amefariki?
Basi kama vipi basi tupeleke kwake. Wewe si unapajua, wewe si ndo mkuachia kazi, wewe tupeleke sisi tufike paka kwale tukaondoke na ndugu zake.
Ah, mimi kwake sipafahamu. Maana mimi amenikuta tu pale kijiweni na mimi ndo nimetoka tu kijiweni nikakutana na wewe alafu nikakwambia kuhusu hiyo kazi.
Basi mpigie basi huyo pia akwambie hii msiba uko wapi.
Sasa huyo aliofariki sisi tunamdai, maana ametupa kazi shambani kwake huku. Kwa hiyo msiba uko wapi? Wazee, msiba uko Dar es Salaam.
Sasa kutoka hapa tulipokawa mpaka huko Dar es Salaam huko nauli 150,000. Alafu nshikaji tunadai 30,000. Sasa hapo ndio itakuwaje hapo sasa?
Wewe dogo. Mama ameingia maskani kwetu, sijui imetoka wapi.
Sasa sikia cha kufanya, mimi ndo naanza, sawa?
Ndio. Ndio. Wewe sikiliza nikwambie kitu.
Tulia babu.
Mimi ndio mkubwa, mimi ndio naanza afu namalizia.
Ah.
Wewe kaa pembeni, acha ujinga wewe. Wewe tulia mwanangu.
Tulia babu, mimi ndo naanza hapa.
Wewe takupasua, takupasua, takupasua wewe.
Sawa?
Mniache bwana, mniache.
Tulia. Mimi
Wewe.
Ah, nyie ni akina
Tulia.
tulia, mimi ndo mkubwa wewe.
nani? Mniache.
Acha basi babu, wewe
Ah,
Nikwambie kitu dogo.
vipi?
mniache bwana.
Takupasua kinoma dogo.
Utanipasua na
Acha mambo yako, takujaza makofi wewe.
Mniache.
wezi hao.
Ini kawaje tena mpaka unakuja kulala kwenye mapagala huko.
Sina sehemu ya kulala.
Nifuate. Tumeshafika nyumbani hapa. Karibu sana ndani.
Asante, nitakaa hapa nje.
Ila na wewe. Umebuka kuwa jadu. Uone jua ili kali unakaaje nje hapa?
Ah, haina shida, nitakaa tu hapa hapa.
Upendavyo.
Naomba mfuko wangu.
Eh?
Naomba mfuko wangu.
Nani nikugonga mlango usiku? Mtana shirikina unta. Mimi mtoto kimakonde kama unanjaribu 100.
Samahani kakaangu, naomba hifadhi ya kulala.
Karibu tu, hamna shida. Karibu tu, na hapa ndo nyumbani na hapa ndo ninapokalala. Sasa kwa kuwa ushakuja mgeni, wewe utalala juu hapo, mimi nitalala zangu tu chini hapa.
Mimi nitalala tu hapa chini.
Wewe usijali kuhusu mimi, godoro lenyewe ina hata siku mbili, alalaga tu chini hapa.
Asante.
Huyu mwanamke anakibuka kwenda wapi tena? Maana na mauzauza. Mara huyu, mara ha, mara huyu, mara ha. Au mtego. Kuna mtu ananijaribu. Hawatoweza. Yaani kaka, kusema za ukweli, yale maneno uliyoniambia yanaanza kuniingia kwenye akili. Inawezekana kabisa huyu mwanamke akawa jini. Kwa sababu kuna muda mpaka nasema bora ningekamuacha tu pale chini agalauke tu. Yaani imekuwa mauzauza kweli yani. Ameka watu wakuja na kupotea tu, wanakuja na toweka tu. Ninavyokuambia, jana usiku nilimkaribisha nyumbani pale. Lakini ghafla naamka asubuhi mtu simuone ametoweka. Tafuta huku na kule hayupo. Amekawa mtu wa mazingara tu, yani anakuja mara wa, anakuja mara vu, mara hivi, yani ananivuruga kweli yani.
Yaani mimi nilikuambia haiwezekani binadamu wa kawaida mimi ninavyomjua ahangaike hangaike chini anahangaikaje. Umeona? Na mimi kama nilivyokuambia yule ni jini, kama unavyosema mara hivi amepotea eleweki. Haya, umemnunulia chakula umemfikisha kwako, amepotea. Hivi inaingia akilini yote kama ni huyu sio binadamu wa kawaida, huyu ni jini kama ninavyokuambia. Wewe si unajifanya unisikilizi mimi. Ngoja. Atakukuta, anaweza akakuua jini hiyo. Ananyonyaga damu wewe jini.
Nachanganyikiwa kweli yani. Kuna muda nafikiri kweli naweza kawa jini, lakini kuna muda naona kama vile sielewi yani.
Mtu liache tu. Tutajua mbele ya safari kama kweli jini au mtu.
Mbele ya safari ipi? Yaani mimi ndo nakwambia sasa hivi, yani usije ukamkaribisha tena. Huyo jini huyo utajisababishia matatizo. Mimi nimekusanua hizo za chini chini hizo tetesi. Yaani mimi ndo nakupa za chini chini tetesi. Usije ukamkaribisha tena kwako, huyo ni jini. Huyo jini.
Oya, nsela vipi? Mbona kitaka kunivunjia mlango?
Kuna msichana kaingia huku na mdai buku.
Kuna mtu ananidai huko? Fungua. Fungua mlango. Oh, eti huyo nikisema anakudai.
Ananidai.
Usirudie tena.
Hivi nikitaka nijue imekawaje mpaka huyu mshikaji amekuja anasema eti anakudai sijui. Imekawaje huko nikatoka?
Chai iliniuma tena.
Wewe, naomba hela ndizi. Naomba hela ndizi.
Ah. Sasa hapa ninavyotakiwa inabidi uishi tu hapa hapa nyumbani. Kwa sababu inavyokaonekana hauna sehemu nyingine ya kuishi. Yaani utapata hapa tu kama mfamaji. Kuhusu kulala usijali. Mimi nitalala tu chini pale, nishazoea mwenyewe maisha. Wewe utalala kwenye godoro pale. Lakini sitaki tena uje kutoroka, sijui uingie mtaani huko, huko sio kuzuri kama unavyodhania. Mji wa huku watu wamevurugu, watu wamepagawa.
Sawa.
Alafu nilika nataka nijue Hivi imekawaje mpaka nakutana na wewe kwenye mazingira ya ajabu tu kila muda? Mara nakukuta kwenye mapagala umelala, mara nakukuta umeanguka chini ueleweki. Yaani nini kimekutokea kwenye maisha yako haswa mpaka unapata shida hivyo?
Nitakwambia tu usijali, ila nashukuru kwa msaada wako.
Dada vipi?
Poa.
Jamani nimemkuta hapa Chadi.
Hapana, yupo ametoka.
Alafu wewe ndo shemeji yangu nifahamishe, maana naona pilika pilika pika pakua nini. Mpo pamoja sana na mimi nijuze basi nijue.
Hamna, mimi na Chadi hatuna mahusiano yoyote, ni vile tu amenisaidia.
Inawezekanaje kweli msichana na mvulana wakae chumba kimoja na wasiwe na mahusiano yoyote? Kweli inawezekana hiyo?
Hamna, kama tu kumsaidia nini, naisha kaka na dada tunaheshimiana sana.
Basi sawa, nitajua tu, ila akija basi mwambie Kiteso alikuja hapo, sawa sawa.
Ah.
Yaani unavyoona huu mguu hapa, nimetoka hapo magetoni kwako na ninavyokuambia. Sasa sijui ndo nataka uniambie yule mdada ndo uliyomuokota. Yaani mdada ni mzuri kichizi. Haki ya Mungu sio kaniambia kwamba yule ndo umemlokota.
Kusema za ukweli, bila kupinda pinda wala kuleta machejo, yule ndo mwanamke nilikwambia kwamba nimemuokota. Nikamkuta kule amelala, nikamuokota nikansaidia, ndo yule.
Sasa naomba tu unisamehe maana nilikosea sana. Yule sio jini kweli, hawezi kuwa jini. Maana ni mzuri kichizi na inavyoonekana atakuwa ameshakuwa ni mke wako.
Hamna kitu kama hiko ndugu yangu. Kusema za ukweli, yani yule mwanamke bado ni ukweli nampenda kweli kutoka moyoni. Lakini bado naona uzito kubuka kulopoka. Ila nda ukifika na uhakika kama kuna ntume, yule mwanamke nitamwambia tu ukweli.
Unafeli wapi kaka? Yaani ukinyamaza atakuona wewe ni bwabwa, atakuona wewe unamnyamazaje mwanamke mrembo kama yule. Yaani ingekuwa ni mimi, shafunguka kitambo. Yaani pale utakuwa muelekeze A to Z, umwambie kila kitu. Wewe unanyamaza si, unashindwa kumwambia kwamba unampenda.
Shida naona uzito kwa moyo, yani naona kama vile bado mapema. Ila wakati ukifika kama nilivyosema nitamwambia tu. Ila tuachane na hayo ndugu yangu. Unasema ulikapita mtaani huko, kulikuwa na issue gani?
Nilikuwa tunatoka, kuna mshikaji nilienda kumcheki hapo, maana kuna hela nilikuwa namdai, kwa hiyo sasa nikamkosa, ndo nikabidi nikupitie, maana mimi nilikuwa tunapita kukusalimia bwana. Kwa hiyo hamna shida yoyote basi.
Basi ngoja mimi nimuwae mtoto.
Hamna noma.
Haya.
Zingatia game kali kinoma. Kwa hiyo zingatia hilo. Kwa hiyo nifike hapo.
Njoo tulale hapa.
Ha?
Njoo tulale huku. Unajua najisikia vibaya unavyolala hapo chini.
Mimi nalala tu hapa hapa, nina shida. Kwanza nishazoea tu.
Hamna, wewe njoo hapo panatoshea, njoo tulale huku.
Huko. Haya. Tu. Tungelala sasa.
Sawa, tutalala. Unajua umenisaidia vitu vingi sana. Sasa hivi ni muda wa kulipa fadhila.
Ni aje kaka? Mikazo hamna nini? Unajikuta lava lava uongo.
Kaka, huyu mwanamke ananichanganya kweli yani.
Sana kuchanganya kiaje, sana kuchanganya wewe unataka unichanganye na mimi kwa. Ungenibusu hapo ingekuwaje na.
Tusameheane tu.
Sameane nini ase? Pigo gani tunaanza kuleteana?
Bosi, mimi nashukuru pesa umenitumia kweli kwa wakati na nimeona umeniongezea hela. Umeniongezea hela. Vipi lakini ile kazi umeifurahia lakini?
Kazi nimefurahia sana.
Ndio.
Ndio maana nimekuita hapa, kwa maana nimekagua kazi, kazi ni nzuri. Hivyo basi, kuna kazi nyingine ambayo nataka nikupatie, na ungewatumia wale wale vijana, mimi nadhani ningefurahia zaidi, kwa maana kazi yao ni nzuri. Na ukiangalia kwenye ile hela nilokutumia, nimekuongezea hela kidogo. Hiyo ni kudhihirisha furaha yangu katika ile kazi ambayo umeifanya. Naomba unitafutie wale wale vijana, kuna kazi nitakupatia, utawapeleka ukasimamia kazi hiyo.
Sawa. Sasa wale vijana kweli ni wazuri, lakini sasa hivi wana kazi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hiyo kazi nyingine nadhani sintaweza kuwatumia kwa sababu wameshashika tenda nyingine, ila naweza nikapata wengine ambao wanaweza kufanya kazi nzuri kama vile wale wale. Kwa hiyo niamini kwenye hilo na wala usijali.
Basi mimi kazi nakuachia wewe, na kuamini ukafanye kazi vizuri. Baadaye nitakupa maelekezo mazuri ili ukafanye hiyo kazi. Ase vipi? Samahani kidogo basi. Samahani. Habari?
Safi tu.
Wewe ni wa mitaa hii?
Nzaliwa hapa hapa tu.
Bana, kuna mtu namtafuta anaitwa Didi. Huyu jamaa bana, nimempa kazi moja pale shambani ya kupalilia. Ile kazi amefanya vizuri. Sasa hivi namtafuta kwenye simu simpati. Sijui kama unamfahamu mtu anaitwa Didi.
Kwa hiyo kumbe wewe ndio likabuka kumpa kazi Didi kule kwenye shamba la karanga kupalilia kule.
Ndio, ndio.
Juzi juzi tu hapo ndo kampa kazi.
Ndio.
Na hela yako umenilipa yote.
Nimlipa hela yake yote na sasa hivi sasa nilikuwa nahitaji kumpatia kazi nyingine. Sasa namtafuta kwenye simu hapa simpati.
Hapo baya bwela hapo.
Sasa unaenda wapi? Oa.
We Didi we. Fungua mlango kama kweli mwanaume umekamilika, fungua mlango tukuone sasa. Wewe wanaume wako kidume. Tutaona kuota peli kama nini? Yaani mtu utapambana. Unakaza nserera alafu mwisho wa siku unakuja kupigwa tu kizembe tu kijinga jinga tu. Unakuja kuchukua hela za watu kijinga tu kitotototo tu. Asa wewe jifungie ndani kama mwana kizalamu tu. Muda wote kaa humo ndani sikuone nje huko. Yaani kisema za ukweli makodinda makostamina yoko zuma yoko wama kukamata na kumaliza mtoto wa kiume na kutia panga la kichwa. Didi nimekumaindi kichizi mwanangu. Sema fresh tu. Tasomana.
Sikia Kiteso, wewe ni ndugu yangu, sawa eh? Mimi nimekuja hapa nataka tuongelee swala hili moja. Yule bwana ambaye mlikuwa mmefanya kazi shambani kwake, yule jamaa hakufa. Yule bwana mimi alinipa hela kama vile tulivyoelewana. Alivyonitumia ile hela, nikawa nimetumia mimi ile hela. Nilivyotumia ile hela, nikashindwa namna ya kuja kuwaambia nyie. Sawa, maana nilikumbwa na shida ndugu yangu. Sawa bana. Kwa hiyo nikaona bora nikufuate wewe ndugu yangu muelewa, tukae tuongee. Sawa? Achana na yule Makonde. Sijui katokea hata wapi yule. Anajifanya ana hasira. Sawa bana.
Kwa kuwa mimi ni ndugu yako, kwa hiyo ndo nataka uniletea ugaigai. Umeona? Unataka uniletea ugaigai, si ndio? Unataka utambe pande zako na zangu uje utambe, si ndio? Sheli sigara nimezima, sinyenge nimeruka, hizi ndala mimi naondoka nazo. Hizi ndala mimi nachukua hizi. Mimi siwezi nikakaa kinyonge hivi afu hela yangu umeshanidhulumu.
Mimi hapa nimekuja na hela. Sawa? Nakupa kiasi chako mwanangu, utulie. Afu uende ukamuelekeze yule jamaa yako yule Makonde.
Sana tuliaje.
Aache mbwembwe.
Sana vungaje sasa hela sijaiona, nionyeshe hela sasa mimi navunga.
Hela hii hapa mzee.
Hapa mdomo na ufunga. Hapa mdomo na ufunga.
Simama upande wangu nitetee. Maana jamaa ashaanza kuniletea noma yule.
Hodi hapa. Mwenye nyumba.
Mwanangu vipi?
Safi tu.
Asi tumekuja hapa unahitajika haraka na mapema ofisini hapa.
Nahitajika ofisini kwa kosa gani?
Sisi hatujui kinachohitajika ufike ofisi ya mtendaji.
Kwa kosa gani?
Ah, kosa utalijulia huko huko.
Basi ngojeni kuna mambo naweka sawa tu mara moja.
Bwana, nimekuita hapa na malalamiko juu yako. Mwenzio anadai ya kwamba unamkimbiza na panga mtaani. Je, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Kusema sio kweli mheshimiwa.
Huo ni ukweli mtupu yani. Kweli mishikaji nilikuwa nakimbiza na panga mtaani huko. Lakini mimi sijafanya hivyo eti kwa sababu tu labda sina akili, labda nimevurugwa. Na huyu jamaa tapeli huyu. Jamaa mwizi kweli yani. Alikatugia kazi mimi na mshikaji ya kulima. Tukalima kwa muda tukamaliza. Mwisho siku akaja kutuambia eti mwenye shamba eti nikibuka kufa eti. Alafu mimi nakuja namkuta mtu anaishi. Na anasema kabisa mimi ndo nikawa pa kazi na hela nimempa. Kwa kanitapeli, ndio maana mimi nikasema ni nkate tu.
Anachozungumza mwenzako ni cha ukweli?
Hapana, halina ukweli kabisa hata kidogo. Huyu bwana mimi nimekutana naye njiani. Simjui wala nini. Anaanza kunikimbiza na panga. Mimi sijampa kazi huyu na wala nidai chochote.
Sela.
Sasa nashangaa tu barabarani nakimbizwa na panga. Ikabidi na mimi nikimbie, nikajua ni mtu amelewa amevuta mibangi yake kule anataka kunikata na panga. Kwa hiyo kwa kujitetea nikabidi nikimbie niende nyumbani. Ndo nikaja hapa.
Kama ni kweli amekutapeli, kwa nini hukuja ofisini kuripoti? Alafu hilo ni kosa la jinai. Nitawaandikia barua muende polisi mkamalizane.
Mheshimiwa, nili polisi huko tena kufanya nini tena? Nili tu mimi hapa kama ninavyokaniona mpambanaji tu. Msinipeleke huko napajua huko. Huko watu wanaenda zima wanarudi tayari kina shula, msinipeleke huko. Yaishe tu. Alafu mimi nikibuka kutegemewa nyumbani pale. Watu wananitegemea kweli yani, kwa hiyo msinipeleke huko blaza eti.
Hebu ngoja mtendaji. Mimi nimemuelewa huyu. Sasa tufanye kitu kimoja. Anihakikishie kwamba mimi hawezi nikimbiza tena na panga barabarani. Tukubaliane kwenye hilo. Ili tumsamehe. Maana mimi hapa sinaga kesi za utapeli hapa mtaani. Kwa hiyo hebu ongea naye huyu.
Unatuhakikishia vipi?
Mimi yake Mungu nitume, si mkimbizi tena na mapanga unaacha kabisa. Kwanza sinidai mimi.
Hapo sawa.
Ukirudia, hatua kali zitachukuliwa juu yako.
Hivi wale ni akina nani? Na kwa nini wamekufanyia vile?
Wale washikaji tu. Kuna kitu kilikabuka kutokea ndo wakanifanyia hivyo tu, ila hamna shida yoyote, tayari tushamaliza tu.
Pole sana. Hapa hivi nilikuwa nataka niende sokoni kanunue vitu ndio nije nipike. Afu nifuatilie swala lako, ila kwa kuwa usharudi tuingie ndani kwanza.
Kaka vipi?
Safi tu.
Ah, mimi nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu kuhusu ile hela tuliodhulumiwa. Na unavyoona yule jamaa ana nguvu ya dola. Amekuchukua, amekupeleka ofisini, kakukamata nini, amekutishia tishia pale. Umeona? Na hiyo imekukuta wewe, mimi bado haijanikuta. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja nimekuomba tu. Ungesamehe tu ile kama mimi nilivyosamehe.
Kusema za ukweli, hata kama usingebuka kuja hapa kunambia maneno haya, mimi mwenyewe tuna akili zangu timamu nishasema ke Mungu nitume hela basi. Yaani kilo safi, kilo baridi, kilo sayona. Nikasema kama mtu ameweza kunipeleka mimi kwa sheria. Na pale wakasema kuhusu polisi pale. Ukienda polisi kule kukaza nselela uwezi. Kwa sababu kule nasikia najisaidia kwenye jaba kule. Alafu pua naipeleka kule kule kwenye jaba lenye kinyesi. Nikaona hapa tu mimi nikaushe tu nivunge tu hela. Niache tu, niache ninayo.
Tungemwachia Mungu tu. Kwa hiyo mimi nakuomba ungesamehe.
Yule sio mtu nzuri kweli yani. Ile na wewe unaangalia. Sio kila mtu anakupa mchongo tu unakubali tu unabuka kusema tukapige kazi tu muda wote tu. Muda mwingine unafikiria unawaza huyu mtu kweli mtu wa kweli au ndo mang'ang'a mtu. Sasa angalia tunakaza nselela, tunaingia kazini tunapiga kazi, alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo yani inakuja kuwa sema fresh tu.
Ni kweli.
Kusema za ukweli, kuna kitu mimi nilikabuka kutaka kusema tu muda mrefu tu, lakini nikawa naona uzito. Kusema za ukweli, mimi muda mrefu tu na mapenzi na wewe, hata ukiangalia tu macho yangu nikibuka kusema tu ninavyokupenda yani. Yaani nakupenda kweli yani.
Kusema kweli haitawezekana. Maana mimi na mpenzi wangu ambaye nampenda sana.
Irene, mimi ndo naondoka.
Sasa usisahau ahadi ulioniahidi.
Nakumbuka una mimba yangu. Naenda kutafuta maisha. Ila nitarudi mapema sana. Na naahidi nitakuoa.
Basi sawa. Usijali.
Sawa, kwaheri.
Na kuja huku nimekuja kumtafuta maana ni muda mrefu sijaonana naye. Pia nilidhani wewe utanisaidia kumtafuta. Ila ushaanza kuleta mada za mapenzi. Maana kama vile hamna msaada tena, ni bora tu niende nikamtafute mwenyewe.
Irene, umepajuaje hapa na umefikaje hapa?
Yaani nimekutafuta kwa muda mrefu sana, alafu mara mwisho ulivyoondoka uliniacha nikiwa na mimba yako. Na uliniahidi kwamba utanioa ukirudi, na nilivyoona kwamba umekaa muda mrefu sana nikaamua nije nikufuate, nikutafute huku.
Najua ni hivyo. Lakini hapa mimi na mke na watoto utaniharibia, sawa? Mimi nitakufuata huko huko, sawa? Nisikilize, naomba uende. Alafu mimi nitakuja tuimalize hili swala. Nisikilize, sawa?
Sasa hii mimba mimi naipeleka wapi na nyumbani washanifukuza?
Mke wangu yupo ndani, acha kuja kusikiliza nikwambie, sawa? Wewe nenda, mimi nitakuja kufuata nyumbani huko huko, sawa? Sawa. Nisikilize basi, naomba uende.
Baby huyu nani?
Huyu mdada wa kazi tu anasema anaomba kazi, sijui kama kuna kazi huko ndani.
Hapa kazi ni hamna. Nenda tu, hapa kazi hamna. Nimekwambia hapa kazi hamna, ondoka. Baby, nakuhitaji ndani.
Naomba unisamehe na nimekubali kuishi na wewe.
Na mimi nimekubali tu kuwa na wewe tu. Nakupenda kweli yani. Karibu.